Yes, mambo vipi Tanzania? Karibu tena katika The Real Sport. Real Sport ni kipindi cha michezo na burudani ambacho kitakuwa kinaruka katika The Real Life TV. Yes, kama mdau, kama mtu ambaye unatusupport, unaweza ukaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Nenda pale Instagram, andika RTTRL_TV, hiyo ni Instagram, unaenda ukatufollow na ukashare na ukalike na ukacomment. Hiyo ni Instagram page. Nenda pale Facebook, andika The Real Life TV, ukafollow na ukashare, ukalike na ukacomment. Bila kusahau YouTube channel yetu inapatikana katika jina ya The Real Life TV, na hii ni the dondoa za michezo katika siku ya leo, ambayo leo tuko tarehe 25 mwezi wa 7. Kwa muda huu hapa tunapatikana mida ya saa 11 jioni. Yes, na pande la usajili jana bwana, pale mitaa ya Jangwani katika zile harakati za usajili za NBC Premier League katika maandalizi. Yes, na kulikuwa jana Yanga walitambulisha wachezaji wa kimataifa watatu. Mmoja ametokea Komoro ambaye anaitwa Yusufu Zakuani, mwingine anaitwa Kambwanda kutoka Zambia. Yes, na mwingine ametokea pande za Ivory Coast. Wale ni wachezaji watatu ambao wametoka nje ambao ni usajili wao mpya. Bila kusahau pia walikuwa pia na usajili wa ndani ambao walichukua bwana mdogo Eric Mwijwagi kutoka pale pande za alikuwa anapigia KMC. Yes, na hiyo ni usajili wa Yanga. Na huko CECAFA, katika swala la CECAFA, hata Simba ambao saizi wako uwanjani wanapambana na timu inaitwa Delani. Bila kusahau pia mechi ya kwanza leo katika zile CECAFA, Singida Big Star alichezea kichapo cha mabao mawili kwa lunge ambao ni mabao mawili kwa bila katika Jamus. Jamus ni timu ambayo inatoka pale South Sudani au Sudani ya Kusini. Yes, pande za Mamtoni. Na kwanza kabisa bila kuchanganya mada ni kwamba leo wale wachezaji wote ambao Yanga alisajili leo walikuwa kambini. Leo walienda kwenye walihusika katika kufuatilia mazoezi na kutambulishwa na wenzie ili waanze msimu mpya. Na zile tetesi tetesi bado zinaendelea. Kuna wachezaji wengine ambao Yanga inasemekana kwamba watasajiliwa kama kina Aziz Ki, hata kama hajatambulishwa, bila bali hatujui kinachoendelea. Tunaendelea kusubiri kwa hamu. Yes, na leo saa 5 usiku Yanga watakuwa wametambulisha mchezaji mwingine ambaye itakuwa ni big surprise. Yes, na Simba Sport Club, Simba nao pia wako katika harakati za kusajili sajili leo, na kama sijakosea leo walitambulisha mchezaji wao mmoja ambaye anaitokea pande za South Africa.
Usajili unaendelea na huyu anaitwa
Yes, anaitwa Ibrahim Jabar, anaitwa Jabar Ibrahim Jabar ndio mchezaji ambaye Simba walitambulisha kwa siku ya leo jioni. Ilikuwa mida ya saa 11, saa 10 jioni. Yes. Na ilikuwa mida ya saa 11 jioni walitambulisha mchezaji mmoja. But pia kuna tetesi zinasemekana kwamba mchezaji wa Simba ambaye anajulikana katika Libas J kwamba kuna timu ambayo inamnyemelea, inamhitaji na bado biko katika harakati za kuendelea kuelewana. Yes, kuna mchezaji mwingine pia Simba ambaye wametambulisha hivi karibuni ambaye anajulikana kwa jina la Kelesto Gargalwa. Kelesto Makgalwa. Yes, na huyu Kelesto Makgalwa naye ni mchezaji ambaye ametokea pale pande za South Africa. Yes, na katika swala la usajili tumeona kwamba Simba saa hizi kwa sababu wako na kocha ambayo yuko South, amejibezi sana katika kusajili wachezaji ambao wametoka South wengi. Saa hizi ukiangalia katika timu ya Simba kuna wachezaji wengi sana wametokea saa hizi South, na mimi hatuna mengi ya kusema. Kitu tunachokitaka tu ligi iwe bora na ushindani uendelee kuwepo. Yes, na zile za pande za Ulaya, pande za Chelsea pia kwa zile baada ya usajili wa ligi.
Ambao Premier League inaendelea hivi karibuni na wako katika harakati za usajili, na usajili ambao wengi ambao wanaongelea sana katika swala la Chelsea ni usajili wa Rogers. Rogers ni mchezaji ambaye ametokea pande za Aston Villa, na leo kulikuwa tetesi kwamba Lacroix Mfaransa, beki Mfaransa ambaye anapikipiga pale Crystal Palace, kwamba naye anaweza akasajiliwa katika wiki hii. Na kama tunavyoona leo pia Chelsea wameanza maandalizi yao, wameenda camp kwa ajili ya msimu unaokujwa na wachezaji wapya. Basi wameuza pia wachezaji pale pande za Chelsea, wameuza mchezaji kama Garnacho katimkia pande za Aston Villa kwa mkopo, bila kusahau wamemuuza pia Jackson yule Msenegal, naye alikuwa msimu uliopita kama mnakumbuka, alikuwa pande za Bayern, baadaye amerudi pia ameondoka. Yes, na kuna wachezaji wengine bado Chelsea, kwa sababu Chelsea ina lundo la wachezaji, but kinachoshangaza katika leo headline nyingi ni kwamba Madrid, Real Madrid alao le Madridas eti Arsenal le Gunners wanamtaka Vinicius Junior. Bwana, ndio kitu ambacho kimetrendi kwa siku ya leo kwamba Vinicius Junior anaenda Arsenal. Yes, na hizo ni dondoa za michezo. Pale pia Barcelona walimtambulisha mchezaji ambaye anaitwa Hakim ambaye alikuwa anakipiga pale Borussia Dortmund, na zile tetesi kwamba Rodri tayari kashamalizana na Madrid, bila kusahau bado tunasubiri big sajili ambayo assignment ambayo ya Olise ambaye amesema kwamba yeye anataka kucheza Madrid, bila kusahau pia kuna tetesi za kwamba Haaland pia naye anatamani kwenda kucheza Madrid. So bado hizo ni tetesi na bado tunaendelea kuzifuatilia kwa umakini sana ili tujue zitaendeleaje. Yes, na bado mechi inaendelea bati kati ya Simba huko Rwanda ambapo Kagame Cup inacheza. Kwa wale watu ambao wanafuatilia mpira, Kagame Cup ni Kagame Cup mara nyingi inaendelea, inakuwepo miaka mingi. Kwa miaka hapa karibuni kidogo Kagame Cup ilikuwa imepotea, na sasa nafikiri kwamba imerudi tena. Ni Kagame Cup kawaida inazaminiwa na yeye mwenyewe Kagame, ambayo kila mwaka anatoa dola 60,000 kwa ajili ya kusupport zile timu. But kwa Tanzania alienda nafikiri ni Azam pamoja na Singida na Simba. Yanga wao sijui walikataa au sijui yale ya kwao. Yes, na hii ni The Real Sport ndani ya The Real Life TV and my name is Thomas Mulepa. Unaweza ukaendelea kusubscribe na ukashare na ukacomment. Nenda pale Instagram, usisahau kutufollow katika TRL ambao ni The Real Life TV, TRL_TV, TRL_TV. Hiyo ni Instagram. Facebook page inajulikana kwa jina The Real Life TV, but pia tuko na TikTok na inajulikana katika The Real Life TV. Bwana, sisi tunachotaka ni support tu ya kutufollow na kutu subscribe pale YouTube channel yetu ya The Real Life TV. Yes, na hii ni Thomas Mulepa. Kaa tayari, endelea. Tuko pamoja. Ciao.